Wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam Abbas Mtemvu amewataka waumini wa dini ya Kiislamu kuendelea kumwombea Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake, lakini pia kuiombea nchi ili iendelee kuwa na umoja, mshikamano na utulivu katika kuelekea kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Hamisi Suleiman.
Bwana Mtemvu ametoa wito huo katika mashindano ya kuhifadhi Qur'ani kwa vijana wadogo yaliyofanyika katika kata ya Yombo wilayani Temeke jijini Dar es Salaam.
Mimi msaidizi wake hapa kwenye chama Dar es Salaam. Mama anafanya kazi kubwa sana na nyinyi mnaona. Wako wachache wanakebei kazi ya mama, lakini sisi tumuombee dua, tumtie moyo, apate nguvu, aendelee kutusimamia vizuri, na tukimwombea dua tutafaulu tu.
Aidha, Bwana Mtemvu amewataka wakazi wa Dar es Salaam kujitokeza katika harambee ya kuwachangia wananchi wa Muhoro wilayani Rufiji mkoani Pwani ambao wameathirika kutokana na mafuriko makubwa ya mvua katika makazi yao.
Jana Mheshimiwa Waziri mbunge wa kule kanitumia picha, lakini pia picha nimeona kwenye mitandao mingine, mafuriko ni makubwa sana. Kwa hili nawaomba nyie, lakini naandaa harambee kwa wananchi wa Dar es Salaam. Mwenye nguo, mwenye sukari kilo 1, mwenye unga, mwenye chochote, inabidi tuchange tuwasaidie ndugu zetu wa Rufiji Muhoro. Hali sio nzuri.
Wakati huo huo, Sheikh wa wilaya Ilala Adam Mwenyipingu amewataka wazazi na walezi kuhakikisha wanawahimiza watoto wao katika kujifunza masomo ya dini ili kupata kizazi chenye kumtambua Mwenyezi Mungu. Sheikh Mwenyipingu ametoa wito huo katika mashindano ya kuhifadhi Qur'ani kata ya Buguruni kwa vijana chini ya miaka 10 yaliyoandaliwa na diwani wa kata hiyo.
Kwa hivyo tunamshukuru Mheshimiwa Diwani kwa hili, lakini pia tunawashukuru wazazi, tunawashukuru walimu na wadau wote ambao wanashiriki kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha mashindano haya yanaweza kuwa kama hii sura ambayo tumeiona mwaka huu. Kwa kweli mwaka jana na mwaka huu kuna tofauti kubwa. Mwaka huu yameongezeka ubora na umakini zaidi, lakini tunataraji insha Allahu Taala, inkana lilumri bakia, mwakani yatakuwa makubwa zaidi ya haya.
Sasa hivi mmeona katika jamii yetu kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili, na wahanga wakubwa wa mmomonyoko huu wa maadili ni watoto wetu, hasa wenye umri mdogo. Kwa hiyo tukasema sasa tuanzishe mashindano haya ili tuanze kuwasaidia watoto wetu, kuwaelekeza katika maelekezo yaliyoelekezwa kwa imani ya dini zetu. Wale Wakristo watafuata imani ya dini ya Kikristo na wale wa Kiislamu watafuata imani ya dini ya Kiislamu.
Vijana wameonyesha impact ya hali ya juu kuhifadhi Qur'an tukufu na zawadi zimetolewa, mashallah, watu wamepata zawadi, wamefarijika, na hii imewapa hamasa kubwa vijana kwenda sasa kukaa kwenye madrasa kujifunza Qur'ani na mwisho kuhifadhi, wakiamini sasa Qur'ani sio jambo la mizaa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.